Jambo ambalo hawaelewi, huku ni kutamu sana. Huku ni kutamu sana.
Yes, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Bana, The Clutch ndio kwanza tumeanza. Bana, hiki ni kipindi ambacho tutakuwa tunapiga story na riders mbalimbali. Riders wa aina zote, wa bike zote. Bana, mpaka mtu anafikia level ya kuendesha adventure bike ama bike kubwa. Ni level ambayo tunaweza tukasema sio ya mwisho, lakini ni ndoto ya kila rider kufika level hiyo. Na leo niko na mtaalamu hapa atatuambia, tutapiga naye story, anaitwa nani, anafanya nini na imekuwaje mpaka amefika kwenye level hii ya kuendesha adventure bike. Yes, as I said before, nipo na rider kutoka Dar es Salaam Tanzania. Bwana, huyu huwa wanamuita Chaka. Chaka yupo hapa Chaka. Mambo vipi Chaka?
Mambo fresh asee za kwako.
Safi kabisa. Kwa nini Chaka? Kwa nini wanakuita Chaka? Ila hiyo sio jina lako sahihi kabisa.
Ya, hilo sio jina langu sahihi, lakini jina la Chaka limetokana na utumiaji wa pikipiki aina ya Kawasaki ambayo inaitwa
Tuanzie hapo. Kawasaki ndio maana ikaitwa Chaka.
KX.
KX.
Yes.
Ndio, hii kama haijawaka hivi, eh? Tulikuwa tumesahau kuwasha mic. Endelea hapo mwanangu.
Ya, kama nilivyotangulia kusema kwamba jina Chaka limetokana na utumiaji wa pikipiki aina ya Kawasaki ambayo nilikuwa
Ndio. Ilikuwa ndio pikipiki yako ya kwanza?
hiyo
Kawasaki ilikuwa cc ngapi?
Kawasaki ilikuwa ni CC 450.
Okay. Sawa sawa.
Ya.
Ulitumia kwa muda gani ni cc 450? Yaani mpaka ikafika stage watu kwa kuita jina hilo.
Pikipiki hiyo kwanza nilikuwa na pikipiki mbili. Nilikuwa na Yamaha 450 lakini nimekwenda, lakini baadaye nikaja nikanunua Kawasaki ambayo ni KX 250. Baada ya hapo nikaipenda sana hiyo, kwa hiyo nikaongeza CC, nikachukua CC 450. Zote ni KX.
KX. Hizo zote ni pikipiki za michezo. Kwa hiyo ulikuwa unafanya michezo, man, racing manake.
Ya. Kabla ya hapo nilikuwa natumia bikes za kawaida za kutembea na safiri, lakini baadaye kutokana na marafiki niliokuwa nao wakanishawishi nikaingia kwenye mchezo wa motocross, ndo nikanunua bike kama hizo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ina maana hiyo sio pikipiki yako ya kwanza.
Hiyo sio ya kwanza.
Sasa wewe umesema ya kwanza. Anyways, ndio jina ambapo lilianzia, sio?
Katika zile pikipiki za michezo hizo ndio za kwanza.
Chaka ni nani nje ya helmet?
Chakei
Yaani sasa ni general sasa, hebu tuambie, yani what do you do apart from bikes na nini?
bwana Chaka ambaye unamuona hapa mbele yenu ni mwajiliwa wa katika kampuni ambayo siwezi kuitaja kutokana na mazingira yenyewe, lakini pia vile vile ni mfanyabiashara na pia ni mwendesha pikipiki hapa Tanzania na ni maarufu nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Ndio. Una familia?
Yeah, of course nina familia.
Mbona hujasema mimi ni baba wa watoto wangapi?
Yeah, of course mimi nina familia, nina mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Mtoto wa kwanza ni wa kike na wa pili ni wa kiume na watatu ni wa kiume. Hivyo nina watoto watatu kiujumla.
Ulianza lini kupenda pikipiki?
Mapenzi ya pikipiki bwana, nimeanza toka mwaka 2007.
Ndio.
Nafikiri riders wote waliopo sasa hivi walikuwa hawazijui hizo pikipiki za mwaka 2007. Mimi nimeanza muda mrefu. Nilikuwa natumia pikipiki aina ya Kawasaki ZZR CC 250.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, unaweza kuimagine huyu mtu kama anasema alianza 2007. Unaweza ukahisi ana umri gani huyu? Niko na babu hapa. 2007 wengi wetu tulikuwa bado tunanyonya. Anyways, okay.
Of course mimi ni mtu mzima sasa hivi. Lakini ndio hivyo, kutokana na mapenzi ya pikipiki tunaendelea.
Kwa kwenye maisha ya riding nini kilikuvutia zaidi yani?
Kwanza mimi ni rider wa sehemu mbili. Kwanza ni rider wa adventure, napenda sana kusafiri, lakini pia ni rider kama mtu wa motocross.
Ndio.
Napenda kucheza motocross sana. Kwa hiyo kilichonivutia ni wale marafiki ambao nilikuwa nao hapo awali, walikuwa wanatumia pikipiki za kawaida, nikaingia huko Na pia vile vile kadri siku zilivyokuwa zinakwenda nikakutana na watu ambao wanatumia motocross, basi mimi nikawa influenced nao, nikaendelea na motocross. Baadaye tena nika stop, nikaendelea tena kama nilivyokuwa hapo awali, nikaanza kufanya adventure na wenzangu.
Familia na marafiki walilipokeaje ni swala la wewe kuanza kuendesha haya mapikipiki makubwa?
Ya familia, kwa mfano, kwa upande wa wazazi walikuwa wapo mkoani, sisi kwetu ni Katavi, wilaya ya Mpanda huko. Kwa hiyo wazazi walikuwa mbali, lakini kwa upande wa familia yangu namaanisha mke wangu na watoto walilipokea, kwa sababu ni kitu ambacho mke wangu amenikuta mimi nakifanya kabla ya ndoa hii. Kwa hiyo sasa lazima akipokee, ila sana alikuwa ananiombea dua nikitoka niende salama na nirudi salama.
Katika safari zote ulizofanya za bike, ni safari gani ambayo huwezi kuisahau? Yani kila siku ukiwa unasema da, ile ilikuwa noma.
Safari ambayo siwezi kuisahau ni safari moja ambayo tulipanga bikers, tukatoka hapa tukaingia mkoa wa Morogoro, tukalala Dodoma. Pia tukatoka Dodoma tukapitia Kondoa, Babati, Arusha, tukatulia pia kule siku tatu, kisha tukarudi Dar es Salaam kupitia barabara ya Same. Kwa hiyo hiyo safari ilikuwa ni ndefu na
Ilikuwa ndefu sana hiyo. Mlikuwa riders kama wangapi hivi?
riders tulikuwa 38.
Wote bike kubwa.
Yeah, bike kubwa zote.
Ah. Mwaka gani hiyo ilikuwa?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2000, ni juzi juzi.
Ah.
Ilikuwa ni mwaka 2024. Yeah.
Kwa katika safari zote ni changamoto gani kubwa ni ambazo ushakutana nazo barabarani?
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo ni hivi karibuni, lakini nyuma huko kote sikupata changamoto yoyote.
Ilikuwaje hivi karibuni unasema?
Hivi karibuni ni mwaka jana, mwaka 2025 tulipanga safari, tukaondoka kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, nikafika Dodoma hapo basi bike yangu ikazingua.
Ndio.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwangu kwa sababu safari yote niliipanga mimi nikishirikiana na wenzangu ambao tuko karibu katika kupanga safari zote tunazotoka katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo bike ilivyokufa ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana na ilinihuzunisha sana. Lakini pia sio mimi peke yangu, hata riders wenzangu ambao tulikuwa tumesafiri pamoja walihuzunika sana, lakini ilikuwa haina jinsi, ikabidi mimi nirudi Dar es Salaam.
Tanzania imebadilikaje kwa upande wa bike culture tangu ulipoanza kuendesha pikipiki 2007?
Tanzania imebadilika kiukweli kwa sababu
Sasa tunazungumzia ni kwa mambo ya kwa watu wa bikes. Nini ambacho kimebadilika?
kitu kilichobadilika kwanza, tukisema bike, nafikiri mimi nizungumzie bike kubwa kama hizi ambazo tumekalia hapa, kwa sababu bike kama bike zipo aina nyingi, lakini kwa hizi kubwa kilichobadilika ni kwamba waendeshaji kwanza wako makini, wanazingatia sheria za barabarani. Kwa hiyo nafikiri pia kitu kingine, huwa siku moja moja tunatoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa vyombo ili kuepusha ajali zisizokuwa na sababu. Kwa mfano hawa madereva wenzetu ambao wanabeba abiria ambao maarufu ni bodaboda, hawa huwaga tunatoa elimu ili waweze kuzingatia sheria na pia kuwasaidia jeshi la polisi ili ajali zipungue barabarani.
Ni mkoa gani au nchi gani umefurahia kutembea kwa bike zaidi yani? Yaani sehemu ambazo kila wakati unatamani hata kesho urudi.
Kwa sehemu ambayo nimefurahia mimi nafikiri Mombasa.
Ushaenda Mombasa na bike.
Nimeshaenda Mombasa.
Ulipenda nini kuhusu Mombasa yani? What's good about it?
Tulikuwa katika matembezi ya kawaida tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukafika kule, lakini sehemu ambayo ina ugeni, kwa kila kitu utakachokikuta kule kama ni kizuri basi utafurahia. Kwa hiyo nimekuta vitu vingi kule, nimefurahia kwa kweli.
Yaani kwa miaka yote hiyo mimi ningetegemea ungetaja hata sehemu ya hapa Bongo. Sasa naona umetaja yaani nini, kuna nini Mombasa ambacho unasema wewe mtu hebu nenda kaangalie bwana utafurahia, au hali ya hewa, barabara au nini?
Kwa Mombasa kule kwanza watu wana upendo.
Ndio.
Kifika kabla hujaingia huko pale boda Horohoro pale watu wanakupokea, unaingia nao mpaka mjini, sehemu ya chakula wanakupeleka, wanalipa wao. Kwa hiyo hivyo. Lakini vile vile kwa Tanzania yetu hii mikoa ipo mingi mizuri. Kwa mfano Mwanza ni mkoa mzuri sana, Arusha ndio mzuri zaidi kwa sababu kuna hali ya hewa nzuri, baridi ya kutosha.
ukija Lushoto huku hivyo. Lakini kwa sehemu zingine Morogoro hapa ni sehemu ya kwenda kunywa chai na kurudi kwa sisi ambao tunatumia pikipiki kubwa kama hizi.
Katika bike zote ulizowahi kumiliki, ipi yani ambayo iko moyoni mpaka leo, yani unaipenda kuliko zote?
Mimi naweza nikasema, nikikutolea mfano wewe mwenyewe, hakuna mtu anashindwa kuipenda familia yake, baba, mama na watoto. Kwa hiyo mimi bwana, bike ambayo naipenda ni BMW ambayo yani hata ufanyaje mimi huwezi kunitoa kwenye pikipiki aina
Ndio. Ndio. Sasa kwa wewe jinsi ulivyo au kwa uzoefu wako, mtu mwingine anaweza akasema yani unachaguaje bike inayokufaa? Yani ukijiangalia wewe unasema mimi bike fulani inanifaa. Au hilo swala unalizungumziaje?
hii. Ili uchague bike inayokufaa, kwanza anza kuuliza mafundi.
Mafundi?
Bike gani ambayo, kwa sababu mafundi ndio wanajua pikipiki, wamezitengeneza sana. Kwa hiyo ukimuuliza fundi atakwambia bwana, bike hii na hii ndio ina.
Sasa huyo fundi unampateje kama mtu huna bike?
Unasema kwa mtu mpya basi
Yani nimesema kwa mtu ambaye ana, okay, let's say mimi nikijichukulia mfano kama mimi nilipoanza kuendesha pikipiki, kabla ya kujua pikipiki nilikuwa najua, naambiwa kwamba boxers zinakimbia.
ndio.
Kwa hiyo yani nikawa najua ni pikipiki ni boxer.
Aha. Aha.
Kwa hiyo yani siku nakuja kukutana na pikipiki nyingine nasema hey, kumbe kuna hii. Natembea na kumbe kuna hii. Sasa kwa mtu ambaye labda alikuwa hajui kuhusu hizi pikipiki kubwa au ndo kama hivi anaona kwa mara ya kwanza, ni bike gani itamfaa au wewe unamshauri nini?
Ndio. Kwa mtu ambaye ndio mara ya kwanza anataka kumiliki pikipiki na anataka apate pikipiki ambayo itamfaa, ambayo itakuwa comfortable barabarani, basi nafikiri mwenye macho haambiwi tazama. Wewe utaona kitu gani kilichopo barabarani na kinapendwa na watu wengi, hasa kwa safari za mbali. Achana na hizi bodaboda, zipo nyingi, lakini kwa safari za mikoani fanya adventure, basi utaona barabarani hata hivi watu wanajua Dar es Salaam hii zimejaa BMW. Kwa hiyo angalia kile kitu ambacho kipo kwenye market wakati huo. Sawa.
Kwa swala la usalama, watu wengi wanaona kama bike ni hatari sana. Rider, kabla hujatoka nyumbani, yani ni kitu gani unahakikisha lazima uwe nacho, yani usitoke bila hicho kitu?
Vipo vingi vya kuzingatia, lakini cha kwanza kabisa kiusalama ni helmet, kwa sababu control box ya binadamu ni kichwa.
Ndio. Kofia.
Kwa hiyo kichwa kikipata damage kidogo unaweza kawa chizi. Kwa hiyo linda kichwa kwanza, alafu baadaye utafuatia mengine kama ni mavazi na viatu vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni makosa gani ambayo riders wengi wanafanya kwenye swala la usalama?
Kwenye mambo ya usalama, riders wanakosea kwenye kuto kuzingatia sheria barabarani, kutembea spidi zisizokuwa na maana sehemu ambayo haihusiani na spidi hiyo. Kwa hiyo hayo ndio makosa makubwa ambayo wanafanya riders wapya.
Ni mafunzo gani makubwa maisha ya riding yamekufundisha?
Kwanza kabisa ni ushirikiano. Riders tuna ushirikiano mkubwa sana. In case sasa hivi mtu akipiga simu sasa hivi amepata ajali Morogoro, sasa hivi tutanyanyuka tutakwenda. Na haendi kule mtu mmoja. Lazima tutachukua hata wanne watano, na wote tunakwenda na pikipiki. Na tukifika kule basi hakuna mtu, hakuna yule mgonjwa kutoa pesa.
Ndio.
Basi tutachangiana sisi mpaka tuhakikishe amepata huduma ya kwanza kule na kurudi Dar pia tutamrudisha kwa gharama zetu sisi ambao ni wenzake.
Hapo unaweza kuzungumziaje yani urafiki wa kawaida na urafiki wa riders? Unaweza kuuzungumziaje?
Vyote vinamata kwenye maisha sasa hivi, lakini kwenye urafiki wa riders unakuwa ni urafiki ule wa permanent, kwa sababu kila siku lazima mkutane. Ni tofauti na rafiki yule ambaye anamiliki gari, aseme atoke mfano Kariakoo aende Mbagala alafu arudi nyumbani na foleni za mjini. Kwa hiyo urafiki wa bikers ni urafiki mkubwa sana, alafu utafuatia huo urafiki wa kawaida. Yeah.
Ni jambo gani ambalo watu ambao sio marider hawaelewi kuhusu riders?
Jambo ambalo hawaelewi, huku ni kutamu sana. Huku ni kutamu sana. Kwa mfano sasa hivi atokee mtu ambaye anamiliki gari anunue pikipiki, asafiri na sisi safari moja tu. Twende huko Morogoro tulale siku mbili tu, akirudi huku gari yake haitaki.
Morogoro hapo kwa mfano.
Kwa mfano kama mimi gari yangu inapaki tu kwa ajili ya familia na mambo mengine madogo madogo, lakini bike kwanza, gari baadaye.
Atauza. Bike kwanza. Kwa sasa tukirudi kwa upande wa community, bikers community Tanzania, ukizungumza sasa kama mkongwe, unaonaje ukuaji wake wa hizi community za bike?
Ukuaji uko slow kutokana na support.
Support gani unazungumzia sasa?
Support inayozungumzia ni kwamba ukianza kufuatilia mambo ya registration utatumia muda mrefu, watakuzungusha, utapeleka katiba yenu lakini itazungushwa. Kwa hiyo unakuta klabu hizi zinakuwa ni chache sana. Kwa hiyo tuiombe tu serikali itusaidie wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya kusajili vyama vyao, basi wasajili ili tuendelee mbele.
Kwa nini kinahitajika ili hizi bike culture zikue zaidi Tanzania?
Cha kwanza kabisa, kodi ingepungua. Watu wengi wanataka kununua bike, lakini wakifikiria kodi zinazotozwa zinakuwa ni kubwa sana. Unaweza kununua pikipiki lakini unakuja unalipa hela ndefu. Kwa hiyo kodi kwanza zipungue, lakini vile vile walete ushirikiano kwa waendesha pikipiki. Madereva wa pikipiki wanakuwa wanadharaulika. Kwa hiyo kukiwa na usawa baina ya mwenye gari na pikipiki wakawa level moja, basi bike zitakuwa nyingi hapa Tanzania na tunaweza tukafikia malengo.
Kama mtu ni mgeni kabisa kwenye pikipiki, kama ulivyotolea mfano hapo, mtu kama ana gari lake aache siku moja twende tusafiri na bike alafu turudi aje achague sasa.
Yeah.
Ungemshauri mtu aanze na bike gani?
Kwa rider mpya, kwa pikipiki kama hizi zinahitaji uzoefu kwa sababu uzito wake ni mkubwa. Kwa hiyo kwa rider mpya ambaye hajazoea kuhandle pikipiki itamsumbua. Kwa hiyo ningeweza kumshauri kama ni mpya achague MT-07, hiyo ni Yamaha. 09 pia apande, au anaweza akachukua hata pikipiki za CC 300, 400, aanze nazo hizo, kisha baadaye akishaweza kwamba anaweza kumiliki pikipiki, basi atachukua kubwa kama hizi ili aweze kuenjoy maisha kama tunavyoenjoy sisi.
Ni kosa gani kuu ambazo riders wapya wanalifanya?
Riders wapya bwana wanaenda kama ng'ombe.
Inaonekana hilo swali ulikuwa unalisubiri yani muda mrefu sana.
Wanaenda kama ng'ombe. Sana kwa sababu
Ukisema wanaenda kama ng'ombe unamaanisha nini yani?
riders wapya anaweza akaona yule mwenyeji anatembea spidi na yeye akaenda spidi ile ile bila kujua tahadhari mbele ikitokea jambo kuna kitu gani atafanya. Kwa hiyo ni vyema wazingatie tu sheria, alafu watembee kulingana na uwezo wao wa udereva, lakini wasiende spidi bila ya kuangalia namna gani anaweza akasimama ikitokea ajali.
Kama ungeanza upya leo, yani ungeanza upya kabisa, ni kitu gani ungefanya tofauti
Una maana upya wa kuanza kupenda pikipiki?
kwenye maisha ya pikipiki sasa? Yani hapa ni kwamba kuna pikipiki ambayo ulishanunua ukajutia.
Ya, kuna pikipiki ilinitesa kweli kweli.
Pikipiki gani ilikufanya ukawa fundi kabisa au?
Hiyo ilikuwa sana. Hiyo ilikuwa ni Yamaha SR. Kuna kipindi fulani polisi wa Tanzania walikuwa wanatumia.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nilipata moja, lakini ilikuwa ni mbovu, ilinitesa. Hapa na Morogoro unaingia kwa mafundi watatu au wanne. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilikuja nikaiacha huko huko Morogoro.
Ukaiuza?
Niliacha kwa mtu, mwisho wa siku huyo mtu akaniambia bwana nikupe 300,000, nikakubali. Yaani nikaona afadhali 300,000 kuliko pikipiki.
Kweli. Kwa hiyo kala zako basi ukarudi mjini. Ilikuwa mwaka gani?
Nifanye. Ilikuwa mwaka 2012.
Sasa noma sana. Kwenye sasa ulimwengu wa pikipiki, bikers, sawa eh?
Kwa mtu ambaye hajui pikipiki anazichukulia zote kama ni kitu kimoja.
Ndio.
Sasa kumekuwa na changamoto ambayo labda kwa watu wengine inaweza ikawa ni kero. Kuna zile pikipiki zina makelele, kuna wengine wanafanya fujo. Kwa mfano kama unakuta kwa hapa Dar es Salaam weekends, labda watu unakuta kikundi cha watu wanatoka na mapikipiki makelele na nini. Kwa hiyo jambo kama hilo unalizungumziaje? Na pia imekuwa ni kero hata sehemu zingine unaona watu wanakamatwa, pikipiki zinakamatwa kwa sababu ya kero kama hizo. Wewe kwa uzoefu wako miaka yote ya pikipiki, hilo jambo unalizungumziaje?
Of course kelele kama hizo zipo na kweli ni kero. Ikifika mida ya saa 4, saa 5 hasa siku za weekend unakuta watu wanaenda kupiga kelele sehemu. Ni baadhi ya watu, sio bike zote. Kwa mfano kama sisi hapa, sisi hatuwezi kupiga kelele. Pikipiki yenyewe ni ya heshima. Ila kuna wale ambao wanatumia pikipiki ndogo, wanakata exhaust ili mradi apige kelele bila kutambua kwamba ni uvunjifu wa sheria na pia kutoa kero ndani ya nyumba za watu, kutakuwa na wagonjwa wana pressure. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tu kwa wale wote ambao wanakata exhaust za pikipiki, basi waache mchezo huo ili kuondoa kero kwa wananchi na pia kuwapunguzia hawa askari wetu kuwafuatilia mara kwa mara kwa ajili ya kuwakamata. Kwa hiyo bwana, mimi bwana, ndugu yangu, katika kero hii ya pikipiki mimi nawasihi waache mara moja, kwa sababu inaharibu taswira ya watumiaji wote wa pikipiki.
Piga kwanza kidogo.
Hata sisi wenyewe tunaonekana ni wale wale. Kwa hiyo kuna wakati askari anaweza akaja akatukamata sisi ambao sisi hatuna mambo hayo, ikawa ni tatizo, mpaka ujieleze sana ndio askari anakuelewa. Lakini kiukweli wanaharibu taswira ya waendesha pikipiki wengine ambao hawahusiki na mambo hayo.
Bana, hizi ni dakika 2 za mwisho, tunapiga ile rapid fire. Rapid fire inaitwa hiyo. Haya ni maswali ya papo kwa papo.
Naam.
Yani nakuuliza viwili unachagua kimoja.
Sawa, nipe.
Sawa sawa. BMW au KTM?
BMW.
Tarmac ama off-road?
Sawa?
Tarmac au lami au off-road?
Lami.
Lami. Solo ride ama group ride?
Group ride.
Sunrise ride ama night ride?
Sunrise.
Helmet brand unaipenda?
Aero.
Aero. Kwa nini Aero?
Yes. Kwa sababu kwanza ni nyepesi, lakini pia vile vile ndio pikipiki, ndio helmet yenye quality ambayo inaendana na hadhi ya pikipiki yenyewe.
Safari ya ndoto ambayo bado hujaifanya.
Safari ya ndoto ni mimi kutoka hapa kwenda Sudani kwa pikipiki.
Bike unayotamani kumiliki zaidi ya hii?
Ni jina itakuwa ni hili hili, baba mama watoto BMW, lakini itakuwa ni 1250.
Ndio.
Hii ni 1200 ambayo natumia sasa hivi.
Neno moja linaelezea bike life.
Bike life. Kwanza bike life wenyewe unajua, labda nikufahamishe, maisha bila bike hauwezi kutoboa. Kwa hiyo ninawaambia Watanzania wote tujiunge kwenye bike life ili maisha yawe laini. Da Molo saa 1:30.
Hiyo sijara. Swali la mwisho kabisa kwa rider mpya anayeanza, ungependa kumwambia nini? Hii tufunge kabisa.
Rider anayeanza ni swali au ni jibu?
Hiyo yani sasa wewe unafunga sasa.
Ni swali la mwisho.
Swali la mwisho, ongea sasa kama mzee. Zungumza kama mzazi anayeanza.
Kwa rider mpya. Kwa rider yoyote ambaye anayeanza, mimi kwanza nataka nimshauri kwamba awe ni msikivu wa wale maraida wengine ambao wamewakuta kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia vile vile azingatie sheria awapo peke yake barabarani, kwa sababu kuto kuzingatia sheria za barabarani kunaweza kukasababisha kifo kwake yeye mwenyewe na watumiaji wengine wa barabara. Hayo ndio ya kuzingatia, lakini vile vile usisahau kuvaa helmet. Kichwa chako ndio control box yako ya kukuendeshea maisha yako ya duniani hapa. Asante sana. Funga mkanda.
Yes, hiyo ilikuwa ni dakika 90. Nikiwa na mkongo kabisa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Huyu anaitwa Chaka K na ameelezea nini maana ya Chaka K.
Umenitoa jasho.
Bana, make sure umesubscribe kwa content kali kama hizi na imani umeenjoy. Kama una maswali yoyote basi unaweza kuandika katika comments, Alafu next session tutakuwa na rider mwingine, tutayauliza maswali hayo. Lakini pia usisahau kucomment, kushare na kusubscribe. Hebu Chaka sema kusubscribe.
Subscribe.
Subscribe hatari.
Don't forget to subscribe Nestory77.
Noma.
Ndio channel gani hiyo?
Hiyo hiyo.
Kubwabwa.
Haya.